Mwanza Kajenjere TV. Unafurahi? Ndio, najua unafurahi. Mimi naitwa Mjumba Burudani D3. Bwana Mwanza, kitu kikubwa ambacho mimi nimejifunza huku ni utofauti wa namna mazingira ambavyo yalivyo. Nikwambia hivyo, nakwambia kwamba watu wamejenga mpaka kuna mawe, kuna milima, afu milima hiyo juu yake ina mawe, lakini watu wamejenga huko wanaishi na hawana shida kabisa. Hofu yangu mimi labda inaweza ikawa ni maporomoko, labda wale wanaweza kaanguka na kusababisha maafa kwa watu wao, lakini wenyewe wanakwambia hawana shida wala longolongo. Acha nipige story na bodaboda hapa ambao wako maeneo haya. Mzee wangu utakuwaje? Kama kawa wema, mbona kinyonge? Toa sauti utakusikie. Ah, midanga. Ndio.
Aha.
Sawa sawa. Hivi huku nimeona nyumba nyingi sana zimejengwa kwenye mazingira ya mawe, yani juu ya mawe kuna vitu. Hofu yangu ni kwamba labda zinaweza zikadondoka na kuporomoka zikasababisha maafa. Ishawahi kutokea kitu kama hicho au ushawahi kusikia?
Hiyo ni never. Sijawahi kusikia.
Haijawahi kutokea. Kwa nini una kwa nini labda si mawe hayaanguki au labda mjionee jamani? Mawe hayaanguki. Mimi nakuwa na wasiwasi huo sana. Haya mawe hayaanguki.
Yaani hiyo ni tangu enzi na enzi ipo ipo ipo. Nyumba zinajengwa, zinaishi yaani na watu wanaishi, wanaenda kusurvive na maisha yao fresh.
Eh. Ndio.
Lakini swala kuanguka sijawahi. Light kama ingekuwa shaanguka, tungekuwa tushafanya alternative way ya kusema kwamba tunafanyaje? Tunabadilisha mfumo wa ujenzi.
Wa ujenzi.
Unaelewa bwana?
Ndio.
Lakini kwa sababu kitu kinajengwa na watu wanaishi na watu wanaendelea kusurvive na life, so haina budi ya kusema kwamba kunaweza kukaleta injury.
Sawa sawa.
Na ndio maana mpaka sasa hivi nao watu wanaendelea kujenga.
Kujenga. Sawa, kitu gani cha tofauti ukiachana na mawe kipo hapa Mwanza?
Utofauti wake wa mawe na kitu ambacho kiko hapo Mwanza,
Yeah.
naona utofauti wake hamna.
Hamna kingine. Si mnasifika kwa samaki wengi huku.
Labda samaki, lakini anyway, samaki wanasifika lakini wapo, lakini ndio kama hivyo.
Eh. Aha.
Of course tunasifiwa kwamba tuna samaki, lakini tunaoishi sisi kiufupi sio kwamba tunafaidi sana, wanafaidi watu wa nje. Naona nasikia mara sasa hivi zinasafirishwa nini.
Nyie mshazoea samaki huku.
Sasa hivi samaki wana huku ni jao huku, ila samaki mpaka ujipange sana.
Eh. Au sio?
Umeona?
Hongera sana. Unaitwa nani? Tumalize na hiyo.
Mimi jina langu naitwa Anthony.
Unaitwa?
Anthony.
Anthony.
Yes.
Hongera sana. Hivi bado tupo Mwanza, utaendelea kufahamu kile ambacho kinaendelea.